Tulikuwa kwenye mapumziko mafupi, sasa hivi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, kuwapa watoto uhuru ni kuwaharibu?
Eh?
Kumpa mtoto uhuru sio kumharibu, ila kama mzazi unapokuwa na mtoto unapaswa tuseme, kuna ule umri, umeshanielewa?
Mm. Mm.
Kuna ule umri ambao kwamba labda kuanzia miaka 7 labda mpaka 13 lazima ule mtoto anapaswa awe
Under 18.
yuko chini ya baba na mama, umeshaelewa eh?
Ndio.
Lakini anapovuka ule umri wa miaka 18 anapaswa umwachie uhuru, ili sasa unapompa ule uhuru kama mzazi pia unaweza ukajua akili ya mtoto wako unaendaje.
Eh.
Ukimpa uhuru sana utatokea madhara, na ukimpa uhuru kiasi utapata faida. Unaona? Kwa wazazi nitakuwa ndo tulimanage hilo. Yaani mzazi no, samahani,
Eh, muone miaka eti wazazi tulimanage hiyo.
Ni mzazi tayari.
wazazi ndo amna, wazazi ndo wameneji.
Ah, sawa.
Unajua mi bado mtoto kwa mzazi, siwezi kusema mi ni mzazi.
Umenifurahisha.
Yaani mi bado mtoto kwa mzazi, ila wazazi wetu especially mzazi wangu
Mzazi mtarajiwa.
Eh.
anatakiwa ndo awe na, yani ndo anipangie mimi, hata kama nimekuwa mkubwa zaidi ya miaka 20 na ngapi mpaka 30, bado ni mtoto kwa mzazi.
Mm.
Lazima kuna uhuru ile atembea bana, mwanangu hichi sio kizuri, nikifanya hichi mwanangu hichi ni kizuri. Naona kwa hapo mzazi ndo anatakiwa kidogo ambebe mtoto wake na mtoto naye ajiangalie.
Mtoto ambaye anajielewa utamuona tu huyu mtoto anaweza kujielewa.
Mm.
Unampa uhuru.
Yaani ukimpa, usimpe tu uhuru, umpe uhuru wa nini? Wa pesa? Ah.
Hata chochote kile, hata akilala nje akirudi, akienda kucheza disco.
Sasa sio lazima pesa. Kutoka kuna rafiki zake.
Watoto wengine unaweza kuwapa uhuru, usiwape uhuru lakini watajipa uhuru. Ni wajeuri.
Mm.
Hawakusikii. Bwana fanya hivi, ah.
Mm.
Ma mwanangu hivi, ah. Unafikiri atakuelewa? Atakuelewi kitu tamu.
Mm.
Sana sana akutukane. Umepitwa na wakati we mama. Eh?
We, kwa sasa mnafanyaje?
Na siku hizi kuna ile tabia ya kwamba mtoto anaweza huko anakosoma anamleta nyumbani, mama, rafiki zangu wa kiume tunasoma nao.
Mwenyewe wa kike.
Sana sana yani sana.
Wenyewe wazazi
Inakuwaje?
Sana sana.
mnafanyaje sasa?
Sisi wazazi kama hivi tukiwa na wanaume zetu utakuta waume zetu wanakuambia wewe ndo una mtoto ndo unamlemaza.
Mm.
Sasa ukimbana, ukimnyima uhuru, haiwi mbaya naye. Kama akitaka haiwezi kuwa mbaya.
Uhuru kumpa mtoto ni sawa, lakini kwa mipaka. Yaani sio kwa kila kitu mtoto anakuwa na uhuru. Kwa mfano, unaweza ukawa rafiki sana kwa mtoto. Kuna baadhi ya mambo mengine anaweza akakufanyia ukafurahia, lakini kuna mambo mengine utamkazia sura, utaambia wewe nitakuchapa. Kwa sababu yani amefika mpaka. Umeona? Kwa hiyo hata wakati una nani na mwanao, unakuwa kuna baadhi ya vitu unamwambia kabisa. Umeona? Vitu fulani unafanya, mfano kama time ya kurudi nyumbani unaambia mwisho saa 12 anatakiwa uwe ndani. Umeona? Sio kwamba saa 4 yupo ndani. Lakini pia hata marafiki pia unakuwa unamuonya, unamwambia kwamba angalia marafiki wako nao. Kuna wengine tabia zao sio. Umeona? Sio kwa sababu anakwambia kwamba ni marafiki zangu, anasema nikimwambia mwanangu atanichukia. Ataona mama sasa mambo gani anayoleta. Umeona? Naambia kwamba tafuta marafiki ambao wanaweza wakakujenga au wale ambao mnasaidiana zaidi kimasomo.
Tunazungumzia mazingira hiyo ya kwamba mtoto kumpa uhuru.
Mazingira gani? Ehe.
Twende tukamtazame sasa, akishapata uhuru kitu gani inatokea hapa, kama ni timbwili ama ni mazingira mzuri?
Mambo yanakuwaje?
Twende tukatazame hii. Mke yangu ile ng'ombe inanishinda bei. Na ule mwani ambaye alikuwa anahusia naye alishindwa kununua, ndio maana nikaacha tu. We,
Bana nini? Hivi wewe leo siku ya ngapi? Eh?
wache mtoto wa kiume. Hii ni mtoto wetu. Funze maneno. Inaenda kule, inatembea kule, inaenda kukutana, inakutana na ile wa vijana wenzake, ndio inakaa. Inasemana maneno, inasemana, inasemana. Inajua sasa dunia anakwenda namna gani.
Baba, mimi niko kwa washikaji zangu.
Ndio. Sasa ni kwa masikaji yake.
Yaani washikaji, unalala huko, unakula huko, unaoga huko.
Tena funua akili.
Umaza kavu kichizi rafiki yangu, yaani unazingua.
Sasa mama kafu kichisi anasindwa.
Mimi kavu.
Kwani ni mimi ndio nasema?
Mtoto unamlea vibaya bwana.
Maneno wa vijana inakuwa Kiswahili yao inakuwa kubwa.
Ah.
Mama kafu sana.
Nini?
Nini?
Unapeleka wapi nguo za baba yako?
Nini?
Unapeleka wapi?
Kausha, kausha bi mkubwa, tusameane. Hela ganja mnipe afu kisha nyenyewe mnajifanya ndo hivyo.
Tia nataka babako.
We, kuna nini we? Kuna nini hapa? Mara tunasikia makelele. Kuna nini?
Kuna maini.
Shilingi
Maini.
Si
70.
Na nijibu mimi hivyo mtoto wewe.
umemzoesha mwenyewe
Nani mtoto?
Wewe na nijibu mimi hivi.
Mimi mwenyewe najuta kuzaliwa na baba Mmasai. Vipi?
Tabala.
We. Jiangalie, nitakata pua uone utapumulia nini boya.
Haya, hata kama unacheka, mada yetu inaendelea, lakini unajua kama uhuru ya mtoto inakuaje hapo.
Kama sawa watoto wetu wa kike kwa umri miaka 11, 12, hapo usikae naye mbali.
Mm. Mm.
Lazima wala usimpe huo.
Uhuru gani kwa mfano ukimwachia una madhara zaidi, ukimwachia kufanya nini?
Yaani kwa mfano utavyomwacha labda, yani katika michezo, mwingine utakuta anaenda shule mpaka saa 12 hajarudi. Mama nilikuwa tusheni, mama sijui
Mm.
Unamsikiliza.
nini, mama sijui kwa matokeo yake saa 12, saa 1 anarudi kutoka shule.
Eh.
Shule mpaka saa hizi saa 1 ulikuwa unafanya. Ah, mwalimu wetu ametuweka tu sijui nini, maani maelezo ambayo yana hapo sasa ndio uwe naye makini.
Ah.
Hapo unampa muda maalum. Shule mnatoka saa ngapi?
Mm.
Muda fulani, saa 8. Una umbali gani kutoka hapo shuleni kwako mpaka kufika hapa?
Mm.
Mwisho saa 10 wewe umeshafika nyumbani. Basi lakini hapo utapomwachia mara saa 12, mara saa 2, mara
Kesho saa 3
Ah.
saa 3,
anakuja.
Kesho saa 3 hapo umeshamharibu.
saa 4 anarudi saa 6. Tayari kashaharibikiwa.
Biashara.
Labda
Watoto wavulana sasa tuje.
hapa sisi hamna haja hata kufikiria samahani.
At least sasa
Ah.
Kwa upande wangu mimi,
yaani mimi hapo
Eh, eh, eh.
tuseme kama mimi na watoto wa kiume wote wawili.
Wote wa kiume. Ehe.
Kwa hiyo mimi watoto wangu kama watoto wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, nimewalea kishida na wamekuwa kishida, lakini wana akili.
Mm. Mm.
Mama mama shika hiki, mama fanya hivi, na mpaka sasa hivi wako kwao. Na shule bahati mbaya au bahati nzuri, kwa sababu baba yao alikimbia, aliondoka. Kwa hiyo wale watoto walikuwa kwenye mazingira ya kusoma ni magumu. Mmoja kaishia la 5, mmoja kaishia la 6, mmoja kaishia la 6. Mama, maisha kama haya mimi nitasoma. Soma mwanangu. Mama, mimi naenda kwenye magari kufagia. Mwanangu, mwanangu tunafukuzana. Mama, mimi nafagia gari. Kwa kweli mpaka muda huu ni dereva na mdogo wake hivyo hivyo. Kwa hiyo wote ni madereva. Kwa hiyo kila mmoja ana sehemu yake.
Mi bado nataka kujua.
Uliwapa uhuru hao? Ndio niulize tu.
Eh.
Uliwapa uhuru kwa kuanzia umri gani ama
Yaani wale watoto nimewaachia uhuru kwa kutokana na mimi naenda kwenye biashara zangu narudi nini.
Mm.
Kila mmoja ana miaka 15, 15, huyu mkubwa ana miaka 15, huyu mdogo ana miaka 15.
sasa hivi?
Kipindi hicho.
Ndio.
kuachiwa huru
Kipindi amewapa uhuru.
Kipindi hicho sasa.
Oh.
Mi bado nataka kujua wa kike tumeona athari gani anaweza akazipata akiachiwa huru. Wa kiume sasa.
Tunapata kwa mzee hapa anasema anakuja anaelewa.
Mtoto. Ah.
Sasa hapa
Lakini ile yote ni akili ya mtoto.
watoto hasa lakini wa
Eh,
Akili ya mtu.
kiume
Eh.
Akili ya mtu.
sisi tunaona kama wa kiume hawasumbui sana, wanaji
Kwa sababu
sasa
sana
kwa mfano
wanajitambua.
wanajitambua sana.
ni hivi.
Jamani,
naona kazi
Kweli kabisa kwa wazazi
mbona kina mama mnaniangusha?
Kwa mfano ngoja nikwambie. Kwa mfano ngoja niseme.
ni kweli kabisa.
Mimi nyumbani kule nikokaa kuna watoto wavulana watukutu kweli.
Eh. Mm.
Watukutu, lakini mimi watoto wangu utakuta pale yale matusi yani ya kutoa mamako.
Mm.
Mpaka naulizwa, mwenzetu uliwaleaje hawa watoto?
Mm. Mm.
Nikamwambia hawa watoto mimi nilikuwa siwapigi, nilikuwa nawakazia macho.
Mm.
Mtoto hata ukimpiga, mtoto anasikia kwa kumwangalia,
Mm.
Ah.
anakusikia.
hii ya kumtazama mtoto tu, usichape.
Mhm.
Unajua ni kwa nini unasaidia hii?
Mm.
Inasaidia.
Yaani mtoto kuangaliwa, kuonywa bila kuchapa.
Ndio. Ndio. Unajua anasaidia pahala kwamba mtoto inakaa inasikilia.
Mhm.
Hajazoea kupigwa, hujamzoeza.
Mm.
Sasa vile ukitazama anasema siku akibutuka hapa itakufa, anaogopa mwenyewe na acha.
Eh, acha.
Lakini ukitwanga anajua, anasema
Anazoea.
Ah, kumbe nitachapwa namna hii.
hapa itakuwa itaisikia hapa, alafu itawasa sana hapa, itakwisha tu, nitaenda tena.
Atagusa. Eh.
Inategemeana na ni namna gani unavyomchapa.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo.
Mtoto mchape, mchapeje?
Kama na wewe unajua kwamba mtoto wako ukimpa uhuru anaharibika ama ukimpa uhuru anaharibiki, sema hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Unaenda kule Instagram unaandika Minibuzz TZ, unaweka maneno hapo kama we unaona kumpa mtoto uhuru ni kuharibu ama kumpa mtoto uhuru ndio unamtengenezea mazingira mazuri. Andika hapo sasa. Haya Farida.
Mm.
Sindilia baruti.
Mimi nawapeleka kwenye basi kwa ambapo tunakwenda kuangalia nini ambacho tunakwenda kujadili kesho.
Habari yako mwana Minibuzz, hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, wageni wamekuwa na mchango gani katika jamii zetu? Nikupeleke mtaani tupate maoni zaidi.
Kwangu mimi binafsi yangu sijaona mchango wowote. Kwa mgeni anakuja anazunguka zunguka, mimi naona anapita anaenda anarudi, ila kwangu mimi sijaona msaada wote, labda kwa wenzangu.
Mchango wao ni mkubwa.
Yaani kimtazamo wangu mimi naona kwamba hawana mchango wote.
Wazungu waga tunaona, lakini sijawahi kuona mimi matokeo yote. Waga watu wanakuja kusupply kama kutalii, lakini sijaona mapato yote na mara, lakini naona kama vile tu binadamu kama mimi.
Wageni wengi wanaokuja katika nchi yetu sisi, yani wao nia na madhumuni sana sana, wengi wanaokuja yani wanakuja labda katika kuangalia maslahi ya kwa wenyewe, labda katika kufanya biashara.
Kama hivyo wanaojenga shule, watoto wanasoma.
Haya, mimi nimemaliza namna hiyo. Masai, na wewe una lolote la kufagia fagia?
Nafagilia ile nani Bongo 5. Tembelea Bongo 5, soma habari pale, na kipindi yetu ya Minibuzz inapatikana pale, utatazama. Kitoka hapo ukienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu. Kipindi yetu iko kila pahala, ukienda unapata tu Usindwe mwenyewe tu kutazama.
Yaani washindwe wao tu.
Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.